Best Comedy Challenge.
Ukisikia mtu anakuambia jaribu kama bado inaita, ujue tayari. Asa mzee akapaniki akaniambia mimi kuanzia leo narudi kwetu Kigoma, sitaki tena maisha ya huku. Nikamwambia uliitwa? Mimi sikufanya kosa. Nikamruhusu akawa amerudi Kigoma. Alivyorudi Kigoma imepita kama wiki moja hivi, nikapigiwa simu. Bana, mzee wako sasa hivi amekuwa mlevi sana, amekuwa mlevi sana. Nikasema sio shida, nikapotezea. Hasa mimi kusolve hilo tatizo, baada kama wiki moja nyingine, nipiga vishosho vyangu, nina hela, nikamtumia kila kimoja hivi ili anwe vile vitendea kazi vyake aendelee na kazi ya udobi. Nilivyomtumia ile pesa 100,000, sasa ampigia simu apokei, nataka nimuulize kama ameiona. Piga simu apokei, piga simu apokei. Kesho yake asubuhi ananipigia jirani. Anambia, baba yako siku hizi amekuwa mlevi, jana amegawa hela.
Ladies and gentlemen, that was Ndaro!
The Best Comedy Challenge.
Technical issues. Ndaro. Callback za kutosha. Ladies and gentlemen, hatuna haja ya kuongea mengi. The next performer might prove a point. Give it up for AZABOI! Your time, AZABOI.
Habari saizi jamani. Karibuni tena. Karibuni sana. Ya ujue mimi nimejaribu sana mambo mengi kwa maisha yangu. Lakini nilivyojaribu swala la fashion wakaniambia tutakupiga. Na watu wanatumia hiyo pointi kuniumiza na kunitania mara nyingi. Yaani wanasema kwamba ujue kwa nguo zangu waga navaa, watu wanasema ah, hivyo hawaniulizi. Yaani unakuta nimechanganya rangi mpaka mwenyewe najikubali. Wapiga kasalatini kidogo hapa, hapa kakitenge, hapo namalizia na kakaniki. Yaani unavaa nguo watu inafika mahala kukupatia kwamba unavaa nguo gani. Hakuulizi wewe utavaa nguo gani leo, anakuuliza wewe hivi utavaa rangi gani? Yaani nikionekana kama upinde wa mvua, ila sio mbaya, leo nimejitahidi, au sio? Give it up for me. Yeah, na ilikuwa ni sababu ya kuvalishwa. Unajua tunavalishwa sana na watu tu wa kweli, watu wa mtaani. Mimi nilikuwa navalishwa na jamaa fulani hivi anauza sehemu ni barabarani, alafu anasema ni mtagi. Wale wanauza barabarani, anasema utanitagi mwanangu Morogoro Road hapa. Ya, ujue watu wa fashion waga wanajifanya watu wa ushauri sana. Watu wa ushauri sana. Unaweza kuwa nikauliza jamani mimi naweza nikavaeje hivi nikapendeza? Nikasema kwa mwili wako huo nguo za mpoto zinakukaa. Na ukienda kununua nguo, wale watu wa nguo waga hawakuachi. Wanataka kila nguo uichukue. Yaani unaenda pale nguo anakuambia, anavalia 36. Kwambia ipo 32, anafaa kupatia sababu ya kijinga, ila zote ni 30 tu. Unaenda kuchukua ile nguo unaivaa, sehemu za kubana ndo zinaachia, sehemu za kuachia ndo zinabana. Yaani unavaa nguo kiunoni imeachia, kwenye mapaja imebana. Washangaa watu wanaanza kukuonea huruma baada ya kukupongeza. Wamba, kulikuwa kuna mvua nini? Kumbe unavaa zile nguo unaonekana kama turubai. Mimi swala la kuvaa linanitesa sana, sio afichi. Mimi naweza nikavaa zangu buti, watu wananiambia yo hizi buti mwanangu hizi ndo buti za nani za disco. Yaani nikitoka nje watu wanaona kama vile nimeenda kujihami. Kwa nani amekuzingua? Ni muda wa maji kidogo. Ujue mimi nilisomea Dodoma, na kabla sijaja Dodoma ni nyumbani Kigoma ndo nilitokea. Watu wanasema Kigoma ni mbali. Nikagundua kumbe sisi Kigoma sio mbali, ila tatizo ni usafiri mnaotumia. Mtu umekuja na lori la tumbaku. Mbaya zaidi bora uje mnapiga stori, mnakuja mnavuta sigara.
Muulizeni Clayton Sosa kwamba anajua, yani tumbaku hata usipoivuta ukiwa karibu yake inakuvuta yenyewe. Na siwafichi, stori za wale watu wa kwenye safari mbalimbali huwa zinahusisha wale watu wauza dawa. Unajua wauza dawa wa kwenye magari huwa tunahisi kama vile wana akili, amejuaje na hili tatizo? Wanacheza na saikolojia. Wanaangalia nini kama hili ni basi, unaangalia tu. Unamwangalia tu mtu. Unamwangalia tu, kwa matatizo ya chunusi, halala, tango tango na mapele. Yaani sio kwamba wana akili sana, anageuka hivi anaangalia. Lakini pia hii hapa ni kuza ya nywele. Hii ni kuza ya nywele inasaidia. Mimi niligundua kwamba wanacheza na saikolojia za watu kwa sababu wanaangalia. Kuna mtu anamwangalia kabisa, huyu hapa. Huyu ngoja nimchape na vipele huyu. Kwa hiyo vipele hatoboi. Mtu mwingine anaangalia kwa jinsi ulivyo smart. Kwanza mtu mzima pia uko unaangalia video fulani hivi zile, unajua kwa video umejirekodi video zile za kwamba njoo kwa mara ya kwanza napanda ndege. Anajua huyu siwezi kumtajia matatizo ya kijinga kijinga. Unasikia tu jamani, kama unakosa hamu ya kula au kitaalamu inaitwa appetite. Hiyo ni kitaalamu au kwa Kiingereza? Wanaangalia, unajua kuna yale magari ya mkoani unakuta gari linakunywa maji mengi kuliko mafuta. Ndio wale magari unajikuta umekaa pale kwenye tanki pale. Kwa kuangalia tu anasema kwanza huyu tatizo lake ni nauli. Anahama matatizo, haendi magonjwa ya ngozi, anaenda kwenye wadudu. Lakini pia dawa ya kuua viroboto. Watu nini? Viroboto nini? Sisimizi na wadudu wote wanaoruka na wanaotambaa zinapatikana. Anakuhamisha kabisa. Na niligundua kwamba wale watu wanacheza na saikolojia. Kwa sababu mfano alitaja siku moja nilikuwa kwenye gari akataja kuna dawa hapa, dawa ya tumbo. Nikamwambia, oa njoo nipe dawa ya tumbo. Akasema lakini pia harufu ya mdomo isikuaibishe. Nasema nishazalilika hapa. Na sijajua kwa nini watu wa mkoani tunazidi kuibiwa hapa Dar es Salaam. Ni kwamba mji hatujauzoea au wanatusoma? Au ni kwa sababu tunavaa nguo za marangi rangi? Kwa jua hili la mkoani, hili la kuja. Kwa sababu mimi nimeenda Kariakoo, achana Kariakoo, Kariakoo angalau na afadhali. Wale waliniuzia simu ni feki sawa, Mungu awabariki. Tatizo nimeenda makumbusho, wale watu wameniuzia iPhone wananiambia hii ni iPhone mpya. Nakuja kuangalia ina playlist ya Zuchu. Naangalia vizuri, naingia kwa gallery kuna picha afu za msibani. Na kuna kale ka challenge kale. Kale kacheza alijugu bujugu bujugu abujugu bujugu bujugu ajibu bujugu ajibu. Alafu ukiangalia ile nyimbo ile imechezewa gomzi. Wanaweza kudanganya kwambia, oh, hii ni used mwanangu, sema used ya Ujerumani. Kwani si used tu? Kuna afadhali yoyote? Ujue kwenye watu wa mbele huwa wanajitahidi sana kwenye hatimiliki za movie. Mtu anaandaa movie anakuwa na hatimiliki ya kila kitu, ila ukija Bongo mwenye hatimiliki ya movie yako ni mtafsiri Juma Khan. Tunajua Squid Game ametoa episode mpaka ya 10, lakini Juma Khan tukutane kwenye kigongo cha 132 Squid Game. Na ni wajinga sana, inafika mahala hadi movie ambazo tunaamini zimeshaisha kabisa, wao wanakuambia na mwendelezo. Yaani unakuta movie ni ya Yesu, unaambiwa tukutane sehemu ya 32. Je, Yuda atavipokea vipande 30 vya fedha au la? Cheche Production wanakutia vihamasa fulani hivi ya kwamba ile movie ya Yesu ujue kuiona, nakwambia wewe sikia, Hii ndo movie ya Yesu yenyewe sasa hii. Umesikia? Hii hapa sasa mwanangu uzuri wake. Oa umu, oa wale wanafunzi 12 wamekichafua. Wamekichafua afu humu umesikia? Yuda akacheza kama adui. Kwani kwa siku Yuda alicheza kama rafiki mle ndani? Unachukua ile movie, badala uende ukaiangalie taratibu peke yako, unaenda kuiangalia na familia. Kuja kuangalia movie ulio mama yangu, kumbe ni Spartacus. Na mnajua balaa la Spartacus, wabaki oh no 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 no. Oh no no no. Movie la Spartacus naamini ambao tumeliangalia tunalijua lina balaa lake. Yani kuna mahala mle kwa Spartacus unaangalia. Yani upo demu wako hadi unaogopa, yani hadi unasema, yani demu anaangalia, Mungu mbariki mama wangu awe kama ya majamaa ya Spartacus. Ila anaogopa tu. Ana kwenye movie za Tanzania hatuwezi kuacha kuziongelea movie za kibongo. Unajua movie ya kibongo ni wabunifu sana. Unaweza ukawaambia watu waje location wasije. Kwa pale kinachotokea ni ubunifu. Hii movie ingebidi akae hapa baba, lakini baba hajaja. Fanya hivi. Wewe kwa mtoto yatima. Alafu itawagusa sana Watanzania. Na siku ya kwanza tunaenda kuilaunch kwa kituo cha watoto yatima. Yeah. Nice idea. Hiyo yote ni kupambana kutafuta ustaa. Ujue mimi huwa napenda kuwaiga sana malejendari. Michael Jackson aliwahi kusimama barabarani akasababisha traffic jam. Yaani akazuia pale pa watu hawapiti. Na mimi nikasema ngoja niige. Sishapata kajina. Nikasema pale kwa mataa ya Ubungo. Wale wazee kidogo waniue. Yaani walikuwa waangalia hata mataa wanapita na mimi. Ustaa ni raha sana, ni raha sana. Unaweza ukasema kwamba natafuta ustaa mwisho wa siku nije niwe na jina. Ifike mahala online TV zikiandikwa kichwa cha habari tu, watu wanatamani kuangalia nani? Wanatamani kuangalia ile taarifa kwamba shangaa AZABOI alivyosonga ugali mkubwa. Wamshangaza mpaka Diamond Platnumz. Sehemu ya kwanza, nani wa kwanza kukata tonge kwenye ugali huo? Habari inavutia. Ananiambia mimi ustaa wangu ni mdogo sana. Ilifika mahala kwa kipindi naingia Insta naweka lile swali kwamba jamani nipo online, uliza swali lolote. Yaani mpaka jioni masaa 24 watu ndio walikuwa wanatujiuliza hivi anatuchukuliaje huyu? Actually mimi nimepitia chuo. Nimepitia chuo. Kipindi namaliza form 4 kabla sijaendelea nilienda kichuo fulani hivi college. Lakini kikoleji kilikuwa cha ajabu sana. Kikoleji kina sifa za kizamani. Yaani ni chuo lakini bado kuna kuhesabu namba. Alafu parade wanakagua soksi. Yaani kile chuo kilinichanganya sana. Yaani ile kile chuo vitu kwenye joining instruction vitu vya muhimu kwao ndio sio vitu vya muhimu. Wakwambia ni bora ukose ada lakini usikose hela ya muhuri. Na wanakuja kushangaa kile chuo wanajifaka vile wana future fulani hivi. Jina la chuo sasa wamevyoliita Ajira College of Winners. Alafu ile RS ile imefutika kwa sababu wino uliwaishia. Ya kile chuo ni cha ajabu sana. Yaani ni chuo lakini nikasema basi hiki chuo nitapata hata mademu. Lakini cha kushangaza chuo chenyewe huwezi ukagombea hata urais. Kumbe kile chuo kuna vilanja. Nikapewa ukilanja wa michezo. Wakasema huu kilanja wa michezo una marupurupu. Ukiwa makini unaweza ukala chakula. Unatoka hapo umeshiba. Nikasema labda nitafute hata demu. Chuoni demu wangu nakuja kushangaa demu wangu ni mkuu wa scout. Kumbe chuo hadi kina scout pale pale.
The Best Comedy Challenge.